Mkono ukanyoroka. Lakini watu hawa bado hawakushangilia Mungu, hawakufurahia, walikasirika na wakatafuta jinsi ya kumuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini kwamba watu wanaotenda mazuri ndio wanatafuta kuuawa?
Tumeona wameua mwalimu.
Ni nini?
Mwalimu amemuua.
Mwalimu anayefundisha watu wanaua. Dunia haipendi watu wazuri.
Amen.
Mioyo ya wanadamu haipendi watu wazuri. Inapenda watu wabaya. Na hata ile ilidhihirika wakati walikuwa wanasulubisha Yesu mwenye ametembea kati ya Mungu na shetani, wewe unachagua nani? Unasema nataka shetani. Ndio mnanyamaza. Unachagua shetani aje? Shetani hawezi kuja na pembe. Dunia hawezi kuja na pembe. Anajua utatoroka. Anatuma tu vitu yake. Pilato akauliza, Michael akasema, kati ya Yesu na Pilato mnachagua nani? Watu wakasema tupatie nani? Baraba.
Baba afunguliwe.
Kati ya Yesu na Baraba tupatie nani? Baraba. Jambazi, mwizi, gaidi, mwenye amenyonga watu. Watu wanasema nataka huyu. Kati ya kanisa na kazi unachagua nini? Nipe kazi, kwani nitakula nini? Nikitoka hiyo kanisa nitakula nini?
Kanisa.
Nikitoka kanisa nataka kukula. Sivyo ndio watu wanasema. Kwa nini kwa makanisa watu hawajajaa?
Wacha tuamini Yesu kwanza.
Mungu anauliza tu kati ya mimi na shetani uchagua nani? Nataka shetani.
Nataka Yesu.
Mapili nimekuja kukuuliza wewe unachaguanga nini? Nikikwambia umechagua shetani utanipiga mawe, lakini nitaangalia tu venye unafanya. Venye unatembea. Nitajua tu huyu amechagua Mungu ama amechagua shetani. Mimi na nyumba yangu niliamua kuchagua Yesu, na Yesu namchaguanga kila dakika, kila saa. Na watu wengi wanachaguanga Yesu kwa wingi mara moja.
Mara moja.
Sasa siku zingine
Sasa.
moyo mgumu. Moyo mgumu ni moyo ambao hata saa hizi injili tunahubiri, lakini watu wamekaa ndani ya manyumba wanasema hata watu wanatupigia kelele. Lakini hii kelele tutaendelea kupiga kwa sababu Bwana ametutuma kuambieni, chagueni Mungu mkuwe na uzima. Lakini unapoendelea kufanya moyo wako kuwa mgumu na kuambia
Pole.
mimi nawaambia kama huu moto wenye wewe unawasha ya gas tu hapa ni moto wa mwanadamu. Unakuchoma mpaka unapiga nduru. Ni ya Mungu. Charles, Mungu ndiye amewasha, si shetani aliwasha hiyo moto ya kuzimu. Mungu ndiye amewasha, inachoma namna gani? Wale wameenda huko wanasema kwamba moto unaochoma unashinda mara 1000 mioto yenye inayeyusha chuma. Unaona moto inayeyusha chuma. Ukienda pale Kamukunji pale na wale Wahindi ni kumbe wanajua wanaitanga hiyo kiwanda yao ABS.
Still.
Unajua ABS maana yake ni kuzimu au jehanamu. Yaani moto inawaka huko ni kama ABS. Ukienda tupita hapo utaona maandiko hapo ABS. Metal sijui what. Na ni kweli ukipita hapo ukiona saa zile moto ni red inachemsha chuma hapo. Wanasema moto ya jehanamu ni moto kuliko ile inachemsha chuma. Na hiyo moto inachoma hukufi. Choma mwili yako ikiisha iluku inarudi tena. Unajua injili inahubiri watu wanafikiri kwamba tunacheka. Wanafikiri kwamba sisi tunapiga tu hawa wahubiri wanapiga tu kelele. Wacha nikwambie hiyo moto inachoma na huchomeki na hukwishi. Leo nimekuja kuambia kanisa ya kwamba wacheni mioyo migumu mshike Yesu.
Amen.
Chagua Yesu, you grow in God every day. Yesu akageuka amekasirika na watu, amefanya miujiza, mti mkono imenyoroka, lakini bado watu wa mioyo ni migumu.
Amen.
Mungu alikusaidia kupea 1000 lakini bado unaona juu leo umekosa 100, unaona Mungu ni mbaya sana. Kile ambacho Mungu amekufanyia kikufanye moyo wako ulegee, umpende Mungu siku zote. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nani anasikia maneno?
Mimi. Amen.
Mungu asikufanyie kitu kama vile mzee umesema hapa. Ni nani amesema? Ni wewe?
Mungu amekufanyia jambo, umeenda hospitali, umeona kuzimu na umerudi, lakini bado unavyorudi duniani unaona hakuna haja ya Mungu. Hakuna haja. Sasa jambo ambalo linakasirisha Mungu ni wakati ambapo watu wana mioyo migumu. Moyo mgumu, yaani Mungu ametenda jambo, jambo limeonekana, lakini moyo wako bado ni mgumu, hutaki kuamini, hutaki kukubali, unatafuta in fact hata kama ni kanisa unataka uangushe, hata kama ni injili unataka uizuie. Kanisa la Mungu, leo naomba mioyo migumu itoke ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu.
Amen.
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 Moyo wa kudharau tu, moyo wa kuona tu, si ni kawaida, si nimeamuka, si hata ndege wanaamkanga. Hapana, wacha nikwambie, inagharimu Mungu kuzuia so many evil spirits ili wewe uishi. Mungu akifungulia hivi, uone vile ambavyo mademons zinatafuta kukuua ni mingi sana, lakini kwa upendo wake anakufanya ukuwe hai. Unahitaji kufungua moyo wako ukae na Bwana siku zote. Usikuwe kama hawa jamaa wa Israeli walioambia Pilato, sisi tunataka Baraba, tunakataa Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Jared, imagine tu. Mtu amekufufulia wafu, amekuponya, amekulisha na mikate, lakini mwisho unasema mimi nataka jambazi wa kuniibia. Nataka mkora mwenye anaingia akichukua kuku zangu. Hiyo ndio unataka. Hiyo ndio mioyo ya wanadamu ilivyo. Kanisa la Mungu, tujihadhari na roho ngumu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.